Tumekuwa tu tukikwambia mambo ambayo tutakuwa tunaongelelea, na ni mambo ni kuhusiana na depression au kwa lugha ingine ya kimombo msongo wa kimawazo, na mgeni wetu ameweza kufika kwenye studio. Ningeomba uchukue kipaza sauti chako uweze kutuambia jina na umetoka wapi.
Asante sana. Kwa majina naitwa Mercy Mwende kutoka shirika moja la Mindful Kenya. Huko ndio nafanyia kazi, tukizungumzia mambo mengi kuhusu jinsi ulivyosema msongo wa mawazo kwa watoto na hata kwa watu wazima, na sana sana tunashughulikia watoto wa shule za upili sana sana na madaktari. Asante.
Aha. Umesema ya kwamba tunashughulikia watoto, lakini tutakuwa tunaongelea tunahusisha kila mtu hapa katika taifa letu la Kenya. Ya kwanza tu ni tuambie depression ni nini? Juu kuna mtu ambaye anasikiza pale nyumbani na ajui depression ni nini.
Depression tunaweza kusema ni wakati ule mtu ameweza kulemewa na mawazo mengi yameweza kumsonga sana akashindwa kujidhibiti. Kwa hivyo analemewa, anakosa matumaini. Hiyo ndio tunaweza kusema ndio depression.
So depression ni umesema ya kwamba mtu anasongwa na mawazo na ni nini inafanya huyu mtu aweze kusongwa na hayo mawazo?
Sana sana tunaweza kusema ni wakati ule ambapo umekosa matumaini. Tuseme kama sasa hivi kuna mambo mengi ambayo yanatendeka katika nchi yetu na katika mazingira yetu. Ulikuwa labda uko na kazi nzuri, uko na familia pale, unaweza kuwagharamia maisha yao kila siku, watoto waenda shule mzuri, wanakula vizuri. Baada ya muda usio mrefu mambo yanabadilika. Unakosa kazi, labda mke wako pia anakuwa anataka kukuacha, uko na watoto pale. Hayo mambo yote unashindwa kuyapanga na kufikiria jinsi utakavyoweza kusonga mbele. So ukisha kuwa na hayo mawazo, unakosa matumaini. Ukikosa matumaini, huwezi kufikiria jinsi ya kufanya. Hapo ndio huo ugonjwa kidogo unakuja, unakulemea na unakuweka chini kabisa.
Na kuna vile mtu anaweza aka-avoid depression.
Ndio, unaweza uka-avoid depression. Sana sana ukishaweza kuwa na ukipata tuseme leo ulikuwa kama huo mfano ambao nilikupatia kukosa kazi, ukose kazi leo. Labda ulikuwa unafanya kazi, tuseme kama unavyofanya kazi hapa kwa Mwangaza TV, uambiwe kesho hakuna kazi. Wewe unaweza kukaa chini ufikirie nitafanya nini ili niweze kuzidi kujimudu kimaisha. Naweza kuanza maisha kama nilikuwa naishi nyumba kubwa, naweza kuenda nikaishi kwa nyumba ndogo na nianzie maisha pale. Nikuwe na what ile naweza kusema kwa kimombo positive mindset. Ile unajipatia, nitaanza kufikiria, nitaweza kufikiria, nitaweza kujipatia mawazo mengine mapya. Nitaanza kuanzia mahali nipo. Kama nilikuwa nakula chakula mara tatu kwa siku, naweza kula chakula labda mara mbili kwa siku. Na kweli ukikula chakula mara mbili kwa siku huwezi kufa. Utaanzia pale. Hata mwili wako pia utaweza kukubali hiyo system.
Kweli.
Na utaweza kuendelea. So hivyo utaweza kuwa umeweza kudeal na hiyo situation Inakukumba.
yenye ambayo inakukumba. Ya, umeongelelea kuhusu ya kwamba mnafanya kazi ama sana sana mnafanya kazi na watoto wa shule za msingi. So hawa watoto hawa wewe unatell aje ama unaweza ukajua aje huyu mtoto because haujakuwa naye shuleni, wewe si mwalimu wake, ni siku tu moja umeitwa ama siku mbili ukuje uongelesha. How do you know huyu ako na depression, huyu hana, huyu ndio imeanza, huyu iko karibu? How can you tell? Ama, I don't know kama kuna vile you can tell.
Really, you can't tell by seeing. Hata nikikuangalia wewe kwa mfano, unaweza kuwa na depression sahii na siwezi nikajua. Kwa sababu hiyo ni mambo inachukua muda. Kwa hivyo kuna test ambayo tunafanya, basic test yenye imekubaliwa na Wizara ya Afya, wanakupatia, unapatia mtu anajibu maswali kama tano hivi.
Yeah.
Kwa mfano unaweza ulizwa kuna mambo ulikuwa unapenda kufanya na haupendi kufanya. Kuna vitu ambazo umeanza kufikiria ambazo haukuwa unafikiria. Depending na venye utakuwa umejibu haya maswali, kuna rating ambayo ni standard, then tunaweza kusema it is mild, it is severe, it is just normal. Yeah.
Kukaa kwa giza, might it be one of them? Kukaa kwa giza, mtu alikuwa anapenda kukaa tu kwa mwangaza, but mara mingi either hata kama ni usiku sana, anataka jioni, anataka kaa kwa giza tu, na ikiwa ni mchana anataka toka maybe bedroom, anatoka kwa maybe kwa ile environment alikuwa amezoea kukaa. Inaweza kuwa ni one of the symptoms ama one of the signs ya kwamba huyu maybe imeanza Yes.
Kumkumba. Siwezi kabisa kusema hiyo ni one of the symptom. Mtu kama huyo labda tuweze kumhoji zaidi, tumpatie hayo maswali, tuzungumze naye, tusikie anasema nini. Labda ako na shida ya macho, labda mwangaza inamuaffect macho yake, so anajaribu kujikinga kiafya. Kwa hivyo siwezi kasema kama kweli hiyo ni one of the symptoms.
Okay. So nyinyi kama Mindful Kenya, vile umetuelezea umetoka Mindful Kenya.
Ndio.
So when you are doing these services, mkienda pale kama kwa mfano pale shuleni, do you charge them or you just do it for free? Na kama you are doing it for free, nani anawalipa nyinyi?
At the moment hiyo ndio kama tunafanya kama what you would call CSR activity to the schools. So we like engage with the schools. Eventually we bring in the parents, and then the parents now will pay for the services of the children that need further treatment along the way.
Oh. So hii mnaenda ni kama mnaenda kujionyesha what you do, and then maybe wakishajua chenye mnafanya ndio wazazi wanaingililia, so that kama mtoto maybe ako na depression, mzazi anaweza kumshughulikia.
Yes. Ndio. Ndio kabisa, ili aweze kupata matibabu na aweze kurudi kwa maisha yake ya kawaida
Okay. So umesema ni pia mnafanya watu wazima pia na watoto.
kabisa.
Depression inaweza shika, tulikuwa tunaongea na Shiko nikimwelezea depression inaweza shika, so nilikuwa nataka confirm inaweza shika mpaka ama mtoto wa 3 years anaweza kuwa na depression. Ni kweli?
Huwezi sema mtoto wa 3 years anaweza kuwa na depression. Unajua hiyo sasa bado ni mtoto anaendelea kukua.
Kukua.
So inaweza kuwa maybe ni develop what tunaita developmental challenges zenye sasa it will be checked clinically to see.
Ama terrible too.
Yeah, so lazima waangalie clinically waone at the level of development ni wapi ndio kuna changamoto, ni nini inamfanya asikue venye inastahili.
So Anafaa kuwa. Oh.
Depression sana sana itashika most people who are able to like teenagers, and it's because of also of what we call the hormones as they continue growing, where the bodies are changing, kuna hiyo challenges, hawaelewi what is happening.
Experience. Yes.
So in that mix of all those things, hiyo mix inawafanya wakuwe wamechanganyikiwa kidogo na hawajielewi. Wanahitaji mtu wa kuelezea, ukisikia hivi ni sawa, ni mwili yako inaendelea kukua.
Kukua.
Kwa hivyo endelea, follow this line, it's going to be okay.
Wow.
Yes.
Hiyo ni mzuri Shiko.
Ikiwa imetimia saa 2:20 ndani ya Mwangaza TV, tukiangazia tu wale ambao wanafika kwenye upande wa Facebook ya Mwangaza TV, na muona Joyfrey Kathiru, asante tena sana. Martin Opata unasema unatazama show na iko sawa tena sana. Na tukiendelea na mgeni wetu Mercy, ni vyema utujulishe kwa sasa watoto wako nyumbani, mzazi anaweza aje kuzuia maybe ama kujua mtoto wake ako kwenye hali ama anataka kushikwa na depression?
Hiyo ni swali ngumu ya mzazi kusema mzazi angalie.
Maybe tabia.
Manake wako likizo I think kwa muda wa siku kama 3 hivi, 2. Kwa hivyo kwa mzazi anafaa kukaa na mtoto wake kwa sasa hivi aweze kumuuliza imekuwa aje shuleni, waangalie afya yake imekuwa vipi, angalie kama kuna vitu alikuwa anapenda kufanya au aulize. Kama for example mtoto alikuwa anapenda mambo kama na sports, have you been participating in sports, how has been the school activities, Unajua vitu kama hizo. Angalia, amuulize hata afya yako imekuwa aje ukiwa pale shuleni, umekuwa mgonjwa na vitu kama hizo. Umepata marafiki wapya. Hiyo mambo ya kuengage na mtoto wako. Pale utaona kama maybe kuna miss mahali. Ukisikia nakwambia vitu zenye alikuwa anapenda kufanya, labda alikuwa anapenda kuimba shuleni na sasa kidogo hataki sasa kuimba. Unaulizia zaidi, kwa nini upendi sasa kuimba, nini imekufanyikia, vitu kama hizo. Then uweze so ukiona ni kama ni very serious, mpeleke pale kwenye huduma ya afya ili aweze, jinsi nilivyokuwa nimeelezea mwenzako hapa, afanyiwe hiyo test. Then they can see the level. Yeah, you can't tell depression by just looking at a person.
Na pia umuhimu wa kujifikisha kwenye vituo za afya kwetu sisi wa Kenya ni kama gani?
Yeah, ni Umuhimu. Wakenya wengi tunaogopa kwenda kwenye vituo vya afya, manake tunaona ni kama unafika pale wakati umelemewa kabisa. Ningependa
Kuwashauri.
kuwashauri ama kuhimiza Wakenya wenzangu, ni vizuri kutembelea vituo vya afya hata kama hausikii unaumwa na mwili. Manake msongo wa mawazo hautakuwa unaumwa na mwili sana. Utakuwa unajiambia tu maybe kesho nitalala nitasikia vizuri. So tembelea vituo vya afya, pale utapata washauri, wataweza kukuongelesha, utaweza kufanyiwa hizo tests na ukienda kwenye hizi huduma hizi clinics ambazo ni za serikali ni bure. Utapata wahudumu wa afya kwa pale na utahudumiwa bure, utafanyiwa hivyo na utapewa hata counseling services for free na utaweza kujisaidia. So Wakenya wenzangu, tuende kwenye vituo vya afya tuweze kuangaliwa.
Including Mathari.
Ndio hiyo swali nilikuwa nataka kuuliza.
Wasiogope kuenda.
Ukipatana na mtu tu pale nje anajiongelesha, je, amekuwa chizi, amekuwa na depression? Cause wengi tunaogopa. Niliona Maureen akijiongelesha ni kama ana akili yake haiko timamu ama hana akili timamu.
Si lazima ukuwe unaweza kujiongelesha, manake unajaribu tu maisha yamekuwa magumu. Unaweza kuwa unapiga tu hesabu, nataka ninunue mboga, ninunue kitunguu, ninunue sukari. Unasema hizo vitu. Haina ubaya kusema hivyo. Unaweza kusema hivyo. Na ndio nazidi kuhimiza, hauwezi kuangalia mtu useme ule
Na ujudge.
Ako na depression.
ako na depression. That is one of the reasons zenye tunaweza kusema ndio ile stigma ile hata watu wanaogopa kwenda kwenye mahospitali, maanake wanasema ulijuaje mimi niko na depression?
Depression.
You can't tell by looking at it. However, what we also saying, even at our organization, kuna ile tunaita family and friends. Nikiona tabia zako zimebadilika, naweza nikasema tafadhali saidia Njoki, nimeona tabia zake zimebadilika.
Na mrecommend.
Na recommend family and friends in our organization. Somebody then will call you and engage you and find out how you doing, your friend, things that you need to talk to you. Unajua, then unaweza kusema ni sawa, nitakuja, ama tunaweza tukaongea kwa simu na mambo kama hayo.
Mimi nina swali. Maybe kwa mfano unaweza pata mtu hataki mambo yake yajulikane. So nyinyi kama Mindful Kenya, do you have either hiyo simu unasema mtu anaweza pigiwa tu simu yeye peke yake, na hata kama ni hizo clinics anafanyiwa bila maybe familia yake kujua ama watu wengine kujua, because watu wengine wanaogopa, sitaki mtu ajue maybe napitia kitu kama hichi, maybe msongo wa mawazo. Kuna vile nyinyi kama organization hizo nini za privates like calls na hizo, si lazima aende Mathari, si lazima aende Kenyatta. Yes.
Yes. Tunatumia mbinu za kisasa, what we call technology. So yes, that one is very much available. Unaweza ukapigiwa simu at the comfort of your location. Ukisema mimi sitaki kukuja kwa hospitali ama mahali popote, tunakuuliza mahali unataka kuonekana.
Kuhudumiwa.
Ukisema unataka kuhudumiwa kwa online, kwa nyumba yako, Where you have internet, we also have internet. So we call you and engage with you at a place of your choice. Kusema unataka kuonekania kanisani, ni sawa. We go to the nearest church where you are going, because you're working with churches, you're working with hospitals. So they've already allowed us to work in their environment. Yeah, because the customer is the one who wants to go to a place where they feel safe to be able to discuss their issues. Yes.
Good.
Asante tena Mercy. Na je, kwa familia na pia to the society, tunafaa kufanya nini at the moment tunagundua huyu mtu ako na msongo wa kimawazo, huyu mtu ako na depression? Sisi kama society, instead of kujudge, tunaenda tu tukiongea huko nje, ni nini tunapaswa kufanya?
Sisi kama society tunafaa kuelekeza huo mtu mahali anaweza kupata matibabu. Na ndio tulikuwa tumesema kama sisi kama Mindful Kenya tunasema kuna hiyo tunaita family and friends. So una recommend huo mtu, unasema unapiga simu kwa Mindful Kenya na unapeana details zake. Atakuwa anafuatiliwa na huyo mtu. Ama unamrefer kwa the nearest facility aweze kwenda kupata matibabu pale.
Na maybe hasara ya ama hasara ya depression. Unajua kila kitu inakuanga na consequences zake. Hasara ni gani?
Hasara ni kubwa. Ya kwanza ni kama ya wewe kama mtu, afya yako itakuwa imedhoofika. Utakuwa umeweza kupoteza wakati mwingi sana kama hautaweza kuenda kupata matibabu haraka iwezekanavyo.
Tibiwa.
Na hasara zaidi itakuwa ni ile hata ya kuenda kuweza kupata kwenda kwa hizi matibabu ya kupata huduma ya kuweza kupewa madawa. Madawa ni pesa mingi sana, very expensive. We also have very few psychiatric who are able to take care of those patients who are deeply into depression. And because of the cost, watu wengi wanapotelea na worst case scenario hata wanaaga dunia, manake hawawezi kuweza kuafford hiyo treatment.
Saa 2:28. Swali langu la mwisho ni je, tunajua ugonjwa ama magonjwa mengi yameweza kuwekwa kwenye bima ya afya NHIF ambayo kwa sasa itaweza kuchange. Ugonjwa wa depression umeweza kuwekwa pale ama bado haujaweza kuwekwa? Mtu anaweza tibiwa akiwa na NHIF?
Unaweza kutibiwa ukiwa na NHIF. Yeah, ndio nasema unaweza pale kwenye huduma za afya pale katika hospitali zetu za serikali na utapata wahudumu pale na wataweza kukuhudumia. Yes.
Asante tena sana. Tuingie pale live ya Facebook ya Mwangaza TV. Good morning Esther. Kutoka Nyahururu Town tunawatazama na tunasikiza. Alicia Meyers anasema salimia Mercy. Amekuita Mercy Sweetie. Na anauliza uko aje teacher? Naye Joyfrey Kathiru anasema anatazama na salimia mgeni. David Githuka anasema anatazama kutoka Nakuru na anauliza je, madawa ya kulevya yanaweza changia mtu kupatwa na msongo wa mawazo?
Kabisa. Ukikunywa
Mike.
kabisa inaweza kuchangia madawa ya kulevya, manake unaona ukikunywa hayo madawa utakuwa unategemea madawa kufanya kazi zako za kila siku. Hautaweza kufanya kazi zako bila kujipatia hayo madawa. Kwa hivyo ndio inaweza kuchangia pahali pakubwa sana. Na ukianza hata kuacha hayo madawa, umetegemea hayo madawa sana, hautaweza utakuwa hauwezi kufanya mambo yako ya kila siku.
Bila kutumia madawa.
Kabisa.
Asante tena sana, umeweza kujibiwa hilo swali. Maybe jambo lako la mwisho tukimalizia ama tukitamatisha show yetu ya siku ya leo, unaweza kuambia nini haswa the youths, kwa maana najua wengi tumeweza tu kuathiriwa na hili jambo la depression. Maybe at some point ni juu hatutaki kufanya kazi, at some point maybe ni juu hatuna kazi. Pale nje ungeweza aje kutoa ushauri kwa vijana?
Vijana wetu ningependa kuambia kuna there is hope. Unajua kila siku wakitazama runinga, wakisikiza kwenye maredio ni a lot of negative information. Wanaambiwa hakuna kazi, Uchumi ni mbaya, dola imeenda juu. It's just hizo negative. So wakati wanapoambiwa hizo vitu zote za hizo negative thoughts in their head, they give up. Some of them hata tukienda mashuleni wanashangaa tunasoma kwa nini na tunaambiwa tukimaliza kusoma hatutapata kazi. Ningependa kuwaambia bado kuna matumaini, wazidi kutia bidii, waangalie positive side. Saa zile wanaendelea kusoma na kufanya mambo yao ya kila siku, wakumbuke ya kwamba hao ndio wataweza kubadilisha nchi yetu ya kesho. Kwa hivyo wasikate tamaa, wasikose matumaini, wazidi kutia bidii. Ndio.
Na maybe mtu akitaka kukufikia, we ni mshauri pia, maybe kuna mzazi pale nyumbani ameweza kukusikiza na akona mtoto, hata kama umesema siku 3 ama kuangalia tu mtu hivi huwezi jua kama ya kwamba ameathiriwa na msongo wa kimawazo. Kuna yule ambaye amekusikiza na hiyo time ambayo tulikuwa na watoto December, the long holiday, alikuwa anaona some changes. Anaweza aje kukufikia ili uweze kushauri mtoto wake ama ili muweze kukaa chini yeye na mtoto pamoja pia na yule ambaye ni mshauri?
Labda tuweze kuwapatia namba zetu za simu kama inakubalika, tuweze kupatia namba zetu za simu, wanaweza kutupigia. Kutoka pale tunaweza tukawajadiliana na wao.
Kabisa, unaweza mpa.
Okay. Haya, wanaweza wakatupigia katika nambari ya 0722 893 000. Ndio.
Kwa hivyo
0722 893 000, ama wanaweza wakadial ile namba tunasema *702*30#, alafu watakonektiwa na huduma shirika letu na mtu ataweza kumpigia simu. Yeah.
Na umeweza kutushauri ya kwamba yule ambaye anaogopa, kwa maana Wakenya si mimi nikiwa mmoja tunaogopa kujifikisha kwenye kituo. Kwa hivyo mnaweza communicate tu na yeye, si lazima muonane face to face.
Si lazima tuonane face to face, lakini unapofanya ushauri ni vizuri ni kukuwe na ile tunaita digital communication. Unaweza weka video nijue naongea na Shiro ama naongea na Samuel. Then after that, of course, if you're not comfortable, we can now do the voice communication. So yes, it is also acceptable because those are the options for the channels of communication. So tuko very flexible.
Aha. Na tunaongea mengi tu kuhusiana na kazi na najua wengi tuko kwenye maofisi. Je, kukaa tu pale kwenye ofisini, ni mambo gani maybe inaweza tu like unaweza note your coworker ama yule ambaye mnafanya kazi na yeye ako na kitu ambayo inamsumbua?
Pale kazini sana sana inakuwa ni ukiwa na excess workload, unaona ule mtu anajaribu kumaliza kazi yake lakini hajaweza kumaliza. Unaona akiwa na burnout, anaenda kazini mapema sana, ametoka usiku na akifika nyumbani kazi bado ni so ako na kazi nyingi sana pale, inashindwa kumaliza na anataka kumaliza. Pressure ya pale targets kuachieve, hizo ndio zenye sana sana zina dhuru affect au watu kwenye maofisi.
Na ile maybe kushautia mtu, unakaa tu hivi unaona Esther alikuwa ametulia, lakini nimemuongelesha sauti yake all of a sudden.
Imeenda juu. Unaweza kumuuliza polepole kuna nini, labda amestuka kitu ama labda kuna stress zimekuja, so unaweza kamwambia you can try and call these people, ama unampeleka mnaongea naye, unamsikiza unajua kusikiza mtu mara mingi inasaidia sana.
Kuna shida nyumbani.
Peleke tu pale maybe for lunch and find out, Shiro, are you okay? Genuinely, not ile ya, unajua kama majirani ukitoka tu kwa mlango hivi unamjenga mtu habari, akwambia mzuri, na akikwambia mbaya, unakuanga tayari ku respond.
Hapana.
You're always hoping that your neighbor will say fine. What if they say I'm not fine and you are rushing, what happens?
Utaenda ukiwa na lot of questions.
Lakini umemwacha.
Lakini umemwacha.
Ndio tunasema it's good we find out genuinely, good morning, how are you? How are you? Listen to that person.
Mchungaji, umesikia?
Nimesikia.
Ukiniona kama siko sawa unanipeleka lunch.
Yo. Nitakuwa nakupeleka hapo chini kwa Masai. Nakununulia smoky tatu na kuuliza Shiko uko sawa? So hata mi ukiniona ni the same thing, si ndio?
Yeah.
So ukiona pia nimehurika, niulize ni nini? Nipeleke kwa TRM.
Mimi nitakupeleka Java, wewe umesema hapa chini.
I mean, si hizo ndio that is your favorite. That is what you like.
Aya, jambo lako la mwisho kwa Mercy.
Jambo langu la mwisho kwa Mercy ninaweza tu nikasema wanafanya kazi nzuri na tuendelee kushikana, tushikane mikono. Mercy akifanya huku akisaidia watu na sisi tukifanya huku tusaidie watu, itakuwa ni jambo lizuri na siku moja tutasema we can live without depression, One day.
Depression.
Kama tunaweza fuata vitu vyote venye Mercy ametuelezea.
Ameweza kusema.
Tembelea kituo cha afya. Talk to your friends because pia hiyo ku withdraw kwa friends si nzuri. Hawatajua ni nini kinakufanya, nini kinakupata. So ni vizuri sana venye Mercy ametuelezea, we speak to our friends, we go to those clinics. Usiogope mtu. If kama we hutaki kwenda kwa clinic unaogopa, there are those numbers you can call them na utakuwa communicated to na utasaidika. God bless you.
Na Mercy, je, swali la mwisho tu kabisa, mnaweza kuinvitiwa kwenye makampuni kuongelesha watu? Kwa maana najua hizo zimeweza kusahaulika. Shule najua watu huwa tulikuwa tunakuja tunaongeleshwa church, lakini kwa makampuni ni rare sana uone wale tukikuja mama maybe tukikuja kupewa ushauri.
Kabisa, tunataka sana kufanya kazi na hizo makampuni. Kwa hivyo tunaendelea kushirikiana na hao. Tunawatembelea tukiwapatia hizo options that you can always engage with your staff. So yes, feel free.
Na ni kwa ile tu pia nambari uliweza kupeana.
Ndio.
Kwa hivyo ingia pale, tutaweza kuipin, ingia pale you watch. Thank you so much Mercy. Ukirudi kule Mindful Kenya uweze kusalimiana na mnafanya kazi nzuri na kabisa sana sana kwako wewe ambao una deal na watoto ambao wako shuleni na pia wale ambao wamemaliza shule. Tukiingia pale kwenye upande wa Facebook, Raphael Njoroge anasema good morning and praise God. Ninaweza kuwatazama, asanteni tena sana. Ruiru Bypass, tuko sawa. Dandora St Francis, asanteni sana kwa kuguzia mambo na depression. Witeithie Thika tuko well represented na Nyamatamu product.